Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu tena kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates, na kama wewe ni mtazamaji mpya na ndio kwanza unatujoin leo, big up sana kwako, umetisha sana. Make sure una subscribe, hilo la muhimu sana. Make sure una subscribe, lakini pia baada ya kusubscribe hakikisha kwamba unabonyeza alama kengele kwa ajili ya kuwa karibu zaidi na sisi. Alama kengele inaitwa bell notification. Tukipandisha video yoyote, tukipandisha story yoyote hapa, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kupata notification ama kupata kiashiria kwenye simu yako, na hicho ndicho kitakachokufanya wewe uwe wa kwanza kucheki na hiyo story ama hiyo video ambayo tunakuwa tumeipandisha hapa. Lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo, usisahau kulike pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki, in case kama unadhani pengine hii ni story ambayo unahitaji kushare nao. Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima, WCB na washikaji na watu wengine maarufu wengi ambao wako safarini kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, na wameondoka Dar es Salaam jana asubuhi mida fulani ya saa 4 hivi, wako njiani. Na story iliyopita ni story ambayo tulikuwa tunakujuza kuhusiana na kile ambacho hasa kimekuwa kikihappen kwenye treni hiyo, hasa kile ambacho kilihappen jana usiku, the way ambavyo walikuwa wanakula bata, namna ambavyo walikuwa wanasherehekea pamoja na issue kama hizo. Saa 1:30 ya iliyopita treni hiyo imefika katika stesheni ndogo ya UVINZA, panaitwa Nguruka pale, na inasemekana kwa hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye Instagram, inasemekana kwamba mashabiki wa Diamond wengi sana wamekusanyika katika stesheni hiyo ndogo ya UVINZA, na kikubwa zaidi wamefunga mziki, wamefunga sound, na mara baada ya treni kufika hapo mashabiki wamegoma treni hiyo kuondoka na wamemlazimisha Diamond Platnumz kuweza kuperform kwanza. Video ambayo imewekwa kupitia Instagram account ya WCB Wasafi imeonyesha idadi kubwa sana ya watu katika eneo hilo la UVINZA, hasa mashabiki wa Diamond ambao kiukweli wamekuwa wakishangilia sana baada ya kuona treni hiyo imefika hapo, na wamekuwa wakipiga nduru ama wakitamka jina la Diamond ama jina la Simba, na of course hiyo imemfanya Diamond ashindwe la kufanya zaidi ya kupanda kwenye kisteji kidogo ambacho wamekitengeneza hapo kwa ajili ya performance hiyo, na Diamond kwanza kuwaperformia mashabiki hao ili waweze kumpa ruhusa ama nafasi ya kuweza kuendelea na safari yake mpaka Kigoma ambako anakwenda katika show ya miaka 10 ya muziki wake. Hiyo ndio video fupi ambayo imepostiwa kwenye Instagram account ya WCB Wasafi ambayo pia iko verified, ambayo inaonyesha namna ambavyo mashabiki wa Diamond wamekuwa excited baada ya kuiona treni hiyo, kwa sababu nadhani karibu wote wamekuwa na taarifa kwamba Diamond Platnumz atapita hapo, kwa sababu hiyo ni moja kati ya stesheni ndogo ambazo lazima treni ya reli ya kati ipite hapo. Lakini pia mastaa wengine mbalimbali wamezidi kuposti picha wakiwa ndani ya treni hiyo, hasa picha ambazo wameposti asubuhi ya leo ikionekana namna ambavyo wanapata breakfast mule ndani, namna ambavyo wanaenjoy na mambo mengine kama hayo. Usisahau kuacha comment hapo kwa Downtown, make sure unaacha comment yako hapo na toa maoni yako yoyote kuhusiana na hiyo video ambayo umeiona ama kuhusiana na story hii, kuhusiana na mashabiki wa Diamond pale katika station ndogo ya UVINZA kuizuia treni hiyo isiendelee na safari mpaka Diamond Platnumz atakapoweza ku at least kidogo kufanya performance mbele yao, si ndio? Lakini pia usisahau ku like, kushare pamoja na kucomment. Subscribe pia kama hujapata nafasi ya